Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, Ramadhani ya 9 tunaelekea kumaliza theluthi ya mwanzo. Alhamdulillah, tunaendelea vizuri na saum. Allah tukubalie ibada yetu. Leo tunawakumbusha baadhi ya watu wanaopenda kukaa njiani. Kukaa njiani, ndugu zangu katika imani, asili yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amewakataza maswahaba zake, lakini maswahaba wakaonyesha lazima wakae kutokana na wao ndio sehemu wanapokutana, wanakumbushana mambo ya dini na hivi. Mtume akamwambia, basi ikiwa lazima mkae, basi ipeni njia haki yake. Wakasema, ya Rasulullah, wama haqu tariq, ni ipi haki ya njia? Njia na haki zake, ndugu zangu katika imani. Mkivunja hizi haki, mnaweza kuingia katika kuharibu saumu zenu. Na tunasemea maisha ya Ramadhani tu, lakini asili yake maisha ya muda wote. Ila kwa kuwa mnakaa manjiani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika maskani, vijiwe na kadhalika, hakikisheni mnachunga zile haki. Na hata hivyo, kabla ya kuwatajia haki, tunawakumbusheni iwe kukaa kwenu njiani ni lazima, kwa sababu hata maswahaba ili ruhusa walipata kwa kuonyesha kwamba ni lazima wakae. Kama hakuna ulazima, usiende kukaa njiani. Yapo maeneo ya kukaa, ipo misikiti, nyumbani kwako, madrasa, zipo sehemu mbalimbali, nenda, lakini usikae katika njia. Kama kuna lazima kukaa njiani, imelazimika, labda ndio sehemu unapata utulivu, unapata amani, basi hakikisha unachunga haki. Mtume aliwaambia haki za njia, akasema haki ya mwanzo ghadhul basar, ni kuweza kuyafunika macho. Macho yako yainamishe, macho yako yasiende kutazama mambo yaliyokatazwa, macho yako yatazame mambo ya halali. Ndio maana ya kuyafumba macho na kuyainamisha. Ukiweza hivyo, kaa njiani. Ukikaa, fumba macho, yani yainamishe macho yako. Sio kila kinachopita umekitolea macho, hapana, utakuwa unakosea, na kama umefunga unaingia kwenye mtihani. Jambo la pili anasema wakaful adha, kuzuia maudhi. Kama unaona kuna jambo baya linatokea njiani, basi inatakiwa ulizuie, usimuudhi mtu. Manake unaweza kukaa njiani sehemu ambayo hata mtu kupita akaona tabu, hiyo sio haki. Umeona, una binti wa watu amejistiri, mmekaa kundi pale kwenye kona, basi ndo anashindwa hata kupita, hapo mnamuudhi, hiyo sio haki. Umefahamu? Haki ni kwamba njia kwa uwepo wenu iwe ni sababu ya njia kuwa salama, isiwe watu tabu kupita, isiwe vile vile kuna mambo yatatokea wengine washinde pale. Hapana, maanake kuna watu wakaa njiani ni kero, msiwe kero katika manjia ya watu. Lakini pia anasema waraddu salami, na kurejesha salamu. Kama mtu atapita njiani akasalimia, muitikieni salamu yake. Na hii ni mushkila, tatizo. Mtu anasalimia assalamu alaikum, watu wako na hadithi zao tu, zogo chesta hivi vurugu kubwa nini, rejesheni salamu. Lakini pia Mtume akasema wal amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari, na katika haki za njia ni kuamrisha yale yalokuwa mema na kukataza yalokuwa mabaya. Kwamba mpo njiani, umeona kuna jambo linakosewa baya, likataze. Kuna jambo unaona zuri alifanyiki, amrisha. Ndio mkae pale katika haki hiyo. Mmekaa pale njiani, adhana imetoka, jamani tukasali. Umeona kuna mtu pale hasali, mkatazeni, mkemeeni, bwana hili jambo halifai na hivi. Hiyo ndio maana ya kukaa njiani. Na hapo ni pale ambapo imekuwa hakuna budi. Lakini kama mtakaa njiani bila sababu za msingi, au mkakaa njiani mkashindwa kuweza kuzingatia hizi haki, maana yake mnakwenda kuitia saumu yenu katika dosari. Mkashindwa kuyafunika macho ni tatizo. Mkishindwa kuzuia maudhi ni tatizo. Mkishindwa kurejesha salamu ni tatizo. Mkishindwa kuamrishana mema na kukataza mabaya ni tatizo. Aliyefunga anatakiwa maskani ya saa yakimbie. Labda kama kuna stara, kumekaa vizuri na anaweza kusalimika, ya Allah, lakini achunge haki. Wangapi tumekwenda kukaa njiani, kazi yetu kuwasema watu, astaghfirullah alazim. Ndio ile maudhi yanokata, badala ya kuzuia si maudhi, tunapeleka maudhi njiani. Badala ya kufanya kheri pale, kukatazana mabaya, imekuwa ni sehemu ya kupanga mipango ya kuweza kuharibu vijana, kufanya hivi. Mkishindwa, epukeni maskani, epukeni kukaa njiani, epukeni vijiwe nongwa hivi, vijiwe ambavyo havina sababu za msingi. Hili hali katika somo zenu mtajitia katika mashaka.
Na mashaka mtakayoyatia katika somo ni kuharibu somo zenu, halafu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mmepata bahati au mkosi wa kushinda na njaa na kukosa chakula, tuna maji yenu maskini, hamna chochote. Man lam yada, mfano asiacha, mtu anasema man lam yada qaula zuri, asiacha kauli ya uongo, sawa, wala amala bihi, na kuifanyia kazi. Mtu akajikuta kutwa nzima anashughulika na mambo ya uongo tu, vurugu vurugu, falaysa fillahi hajatun, Allah hana shida naye. Fi ayada ta'amahu wa sharaba, aache chakula chake na kinywaji chake, hakuna haja hiyo. Unashinda na njaa bure kwa sababu ya kujiweka njiani. Unapata nini pale njiani? Kitu gani kimelazimika ukaa njiani? Allah tuhifadhi ndugu zangu, na tujalie kheri, na inshallah tuingie 10 tukiwa salama, na tutumie ibada zetu katika mambo ya kheri. Ndugu yenu katika iman al-Ustadh Maulid Adam Shaaban.